Aliposhinda angeondoka na mamlaka yake kwenda mbinguni, wanadamu bado tungebaki na shida. Lakini alipofufuka akasema, take it, chukua, chukueni mamlaka, chukueni mamlaka, take it. Daudi akakaa akawaza, akasema, mwanadamu ni nani hata umwangalie? Mtu ni kitu gani hata umzingatie? Angalia zawadi hapo Mungu ametupa. Mtu mwenye ufahamu anaweza kusema ilikuwaje kwaje? Kwa kila mtu hapa ana uwezo wa kuamuru aina yoyote ya pepo na pepo likatii. Mtu ana uwezo wa kukomandi kitu chochote, vitu vikaitika. Kuna dimension inafika, unakuwa sasa sio tu mtu ambaye unaamuru mapepo, unaanza kuamuru asili. Juzi mwasikiliza ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu, anasema ameenda kwenye mkutano kuhubiri pastor, afu akifika kwenye pale mkutano akakuta watu wamejaa sana. Afu akamwambia mtumishi, sisi hatuhitaji utuhubirie neno, lakini kwenye nchi yetu hatujaona mvua miezi 6. Kama unachokihubiri ni kweli, amuru mvua inyeshe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ungefanyaje? Umekuja na Wakorintho na Timotheo. Bwana apewe sifa sana. Anasema okay, Mungu sio muda wa kuaibika. Anasema akaangalia juu. Hapo akasema mbingu ninakuamuru kuanzia sasa achia mvua. Dakika 5 mbali. Haleluya. Mvua ikaanza kunyesha. Hii sio dimension ya mapepo, hii ni dimension ya kudili na nature na asili. Haleluya. Unaongea na ardhi na ardhi na respond. Unaongea na upepo na upepo na respond. Haleluya. Hao ndio watoto wa Mungu. Tusome andiko Zaburi 82 mstari wa 6. Kimbia pale haraka haraka, Zaburi 82 mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema,
Ndio. Zaburi 82 mstari wa 6.
neno la Mungu linasema, mimi nimesema ndinyi miungu,
Ndio. My God. Soma vizuri mtumishi wa Mungu ile andiko. Anasemaje?
mimi nimesema ndinyi miungu
Mungu anasema hivi, mimi nimesema ninyi miungu. Mungu yeye anasema mimi nimesema, mwenye cheo changu kama Mungu, nimesema hivi, ndinyi miungu.
na wana wa aliye juu
Na wana wa aliye juu.
nyote pia.
Nyote pia, endelea.
Mstari wa 7, mstari wa 6 sema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Ndio. Sikiliza, anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Nikisema utakufa kama kuku, wewe ni kuku? Sikiliza, nikisema utakufa kama mbuzi, wewe ni mbuzi? Kwa akisema utakufa kama mwanadamu, mimi sio mwanadamu. Haleluya. Anasema mtakufa kama wanadamu. Kwa huku kuna wanadamu, alafu hapa kuna wewe. Kwa sababu utakufa kama wanadamu, maana wewe sio mwanadamu. Ni yupi sasa? Anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu. Haleluya. Leo tunaambiwa na sayansi wasihangaike kutafuta vitu vinaitwa aliens, viumbe kutoka sayari nyingine. Tuko hapa. Petro amethibitisha, amesema na tuangalie jinsi tunavyoenenda katika nchi ya ugeni. Tuko hapa duniani, sisi ni wageni, asili yetu iko mbinguni, na huko tumekuja na mamlaka zote za Mungu, na kwa hizo mamlaka tunapindua miliki za wafalme, na kwa hizo mamlaka we take over, na kwa hizo mamlaka tunamiliki na kutawala. It's by that power. Hallelujah. Ngapi mnanielewa vizuri kanisa la Bwana? Maandiko yanasema kwamba hakuna awezaye kuwasha taa akaiweka chini ya kiago. Maana yake unapokuja kanisani kama hivi ni kama kile ambacho alikifanya Samson. Samson bwana, baba amemzungumzia vizuri sana Samson. Samson ni mmoja kati ya jamaa ambao lilikuwa linajua kabisa kwamba mimi nimeitwa, afu likawa linakula tu maisha mengine ya mtaani. Bwana apewe sifa sana. Hiyo unataka tu ni uzembe mdogo mdogo wa kiroho. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sasa huyu Samson ni mmoja kati ya tukio ambalo kulifanya ambalo nikisoma huko linani intimidate, linanishtua. Alitaka kuoa mwanamke. Alafu wakati ameenda kujipanga panga huko anarudi kwa baba mkwe akakuta yule mwanamke wake amemuozesha kwa mwanaume mwingine. Bwana apewe sifa sana. Ninadhani ni kitu ambacho kinauma, na hata kama ningekuwa mimi pia ningekasirika. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sasa Samson alichokifanya, alighadhabika kwa ajili ya kile kitu. Akaenda akakusanya mbweha 300. Akakusanya mbweha 300 alafu akawafunganisha mikia. Jambo la kwanza, kukusanya mbweha 300 sehemu moja sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, akawafunganisha mikia. Alafu akachukua vienge vya moto akaweka kwenye kile mikia aliyofunganisha. Alafu akawasha moto. Akaswaga wale mbweha 300 wakaingia kwenye ngano za Wafilisti. Tafsiri yake ni kwamba Samsoni angetaka kutumia nguvu kubwa, angechukua kiberiti au alienda kwenye kila shamba la Mfilisti anawasha. Angetumia siku 2. Lakini ili arahisishe mambo, alichokifanya akawasha wale mbweha afu akawaswaga. Kwa hiyo walioenda mashariki Watu wakaona moto mashariki, walienda magharibi, wakaona moto, walienda kusini, kaskazini, wakaona moto umewaka kila sehemu kwa mtu mmoja. Kwa unaposema unakuja kanisani, tafsiri yake pastor angeweza kwenda Mita akawashe moto wa injili kule, akaponya wagonjwa kule. Pastor angeweza kwenda Chiembe akafanye kule, lakini anasema tunakutanika. Alafu kinachotokea, take fire, take fire, take fire. Ukitoka hapa sio wa kawaida. Haleluya. Kwa kusanyiko tafsiri yake ni kupokea moto. Huo moto sio kwa ajili yako, kwa ajili ya ngano za Wafilisti. Kama mnanielewa vizuri watu wa Mungu. Kwa unaposema omba, tafsiri kuna kitu cha pasta kinakaa juu yako.
Yes.
Ukifika kule ulikuwa unaona vitu unaogopa, sasa hivi kuna neema imekukalia. Unaangaa mapepo akasema msogezeni hapa. Mlete. Mkono mmoja mtu ameshapona. Bwana asifiwe sana. Kama mnaelewa vizuri watu wa Mungu.
Amen. Yeah.
Tuko pamoja?
Amen.